Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma Platnumz.
Yep.
Naona Esma bwana ameenda kumtafuta Aristote kwa Irene Uwoya.
Okay.
Sasa hauoni hapa kidogo Esma anaweza akaleta kigugumizi kwa Wema Sepetu?
Kwamba
Kwa sababu Esma pia aga ni rafiki wa Wema Sepetu. Yani Esma sasa huyu inawezekana hapa ndio maana hata ili beef hili
walikaa pembeni
hakuweza kuliingilia kwa sababu ni rafiki wa Irene, ni rafiki wa Aristote, ni rafiki wa Wema Sepetu.
wote.
Lakini sasa kujitoa hivi na kwenda kumtafuta Aristote kwa Irene kidogo warning letter kidogo,
Si sasa ndo yeye kuongea chochote kibaya, kwa sababu ashazoea yani kuja kwenda comment vile hata hana maana yoyote mbaya kwa Wema Sepetu, labda rafiki yuko wapi, kwa sababu yeye video zako mara nyingi tukiona unakiwa nakula hivyo, sauti inayosikika pale huwa ni Aristote.
ila anauliza rafiki yako yuko wapi?
Anachukua video ni Aristote, alafu sauti yake inasikika. Kwa hiyo yuko wapi jamani? Kwa hiyo tushazoea tunapopost video hizo tu tukute sauti ya Aristote tuna enjoy, watu tunacheka nini, ni Aristote ni mpambe, yani hivyo anafurahia. Kwa hiyo yeye hajafanya kitu kibaya cha kiasi kwamba mpaka Esma nani Wema Sepetu wa mind asema kwamba huyu mwanamke kumbe nini wale watu masnitch ni hapana. Si kibaya, kwa sababu ndo maana hata ile bifu zima limeisha, yeye hajaongea chochote kibaya zaidi ya kusema kwamba na sisi tufikia watu tuanze kuambia tumefilisika, kama alivyoambiwa kana Wema Sepetu vitu kama vile. Acha tu enjoy na kucheza muziki.
Jamani, sasa tuangalie hapa video ambayo Irene Uwoya ameweza kuiposti, alafu tu tuangalie kitu gani ambacho Esma akaweza kukisema kuhusu Aristote.
Hamna kitu kizuri kama kula pembeni ya bahari.
Na ule ushibe.
Kula ushibe. Wafanye shopping.
Hiyo ya mwisho, na ndimo ya mwisho ya shopping ndo maisha.
Eh?
Hiyo ya mwisho shopping.
Shopping.
Awesome. Kula pembeni ya bahari. Utapata fresh air.
Nilikuwa najua ya mama.
Mm?
Nafikiri mama hajui.
Mm?
1,065,000. Kule nataka nitoe zawadi ya Valentine, sijui nimpe nani.
Waulize Insta.
Sema lizuri, sema mimi naogopa midoli, siwezi kama mdoli. Kwa hiyo huyo nikinunua namtoa zawadi, sasa sijui nimpe nani.
Waulize Insta utapata company.
Naye anapenda mdoli, yani nimpe zawadi.
Aya, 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 zawadi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Esma Platnumz bwana, by the way Irene Uwoya alikuja kwanza na kwanza kuandika kwamba asante Mungu kwa ajili ya familia yangu na kunipenda sana. Kwamba na kunipenda sana na kunilinda na maadui zangu.
Sawa.
Amen. Sasa Esma akaja akasema, nyie Aristote yuko wapi? Tunamtaka bwana.
Kwa issue kama hizi, yani tunapokuona wewe, tunapokuona unapost video tunahitaji sauti. Kwa hiyo huenda watu walikuwa walienda kuangalia bado kumwona Irene Uwoya ameposti afa nakula, wakajua sauti iliyosikika hapa itakayosikika hapa ni Aristote, lakini mwisho wa siku sauti hawaisikii. Ndio maana akasema kwamba hey, yuko wapi jamani? Nataka tumsikie Aristote akitia neno hapa. Kwa hiyo Aristote akiona hivyo anafurahia pia kwamba da, kumbe kuna watu wanaenjoy kazi yangu. Kuna watu wanafurahia ninachokifanya, kuna watu wana kila siku wanatamani wanione mimi nafanya hiki na hiki kile.
Natafutwa kwa udi na uvumba.
Kwa hiyo manake Aristote anasema kwamba hii kazi ni nzuri, nitaendelea kuifanya na siachi. Na siachi ngo
Sasa baada ya Esma kuwa amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba Esma bora apumzishwe kazini asije kutoa siri za mabosi wake. Ila atarudi tu kubeba pochi muda si mrefu.
ya Irene Uwoya.
Kwa sababu kwamba meza haijachangamka kabisa Esma, kumbe hata umeona yani.
Pako kiupweke sana. Mwenyewe yeye mwenyewe hata mkuta hata msika anasema kwamba da, unajua kuna mshikaji, yule mshikaji kumbe alikuwa ni wa muhimu sana. Leo hayupo yani hata sijisikia yani bas bas tu yani.
Kwa sababu kwamba Esma naona wamemcut off. Kwa sababu kwamba Esma, I was thinking the same thing. Kwa sababu kwamba Esma yupo Mbagala rangi tatu huku. Nimemuona leo asubuhi.
Sasa kwamba Esma kwa kweli chakula kimepoa mno.
Watu wana enjoy kumbe.
Yaani anayekula ni mwingine ila anasema chakula kimepoa.
Mwingine chakula kimepoa. Yaani kumbe watazamaji pia wanafurahia udambu udambu wa Aristote, manjonjo ya Aristote, anatia ndimu kidogo, anatia kachumbari kwa mbali, pilipili kwa wingi, watu wanachangamka, wanafurahi wenyewe.
Sasa kwamba Esma Aristote kiungo muhimu sana kwa Irene Uwoya.
Sio kumpoteza. Sawa?
Sasa kwamba Esma kwa uvamizi ule wa Insta lazima dunia ione chungu, lazima dunia ione chungu. Na alivyo kama bondia Tyson, mbona huku ni kupatwa kwa chawa ise. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Irene Uwoya akaja akamjibu Esma kwa kumwambia Esma, hebu niache please.
Usinitafutie matatizo. Usinitafutie matatizo, maana yeye pia unakuta alisemwa, watu wasema mnaniandama kwa maneno ya kitu ambacho sijakifanya mimi, eti nimemtuma Aristote. Wapi na wapi?
Kwa lipi?
Kwa lipi? Yeye ni hulka zake, ni maamuzi yake, akiamka asubuhi, mizuka kimpanda anaanza kuongea kuongea, lakini mimi sijamtuma sehemu yoyote kuhusiana na mambo hayo aliyokuwa anazungumza. Siwezi kufanya kitu kama kile. Ni Aristote, na ukiangalia kweli si mtu wa mizuka tu yani. Anaweza kaanza kuongea kitakachokuja kichwani tu, unaongea unaongea. Wanasema kwamba mdomo uliponza kichwa, si ndio maana yake hiyo. Unaongea unajikuta unapata tatizo kubwa sana. Mdomo uliponza kichwa.
Umegasa kwamba wacha chuki, unaumia eh? Esma unaumia eh? Maana Wema hakukuishi happy birthday. Ukutaka kuchafua peji, hakutaka kuchafua peji yake na hilo lisura lako zito kama la Aristote. Hii point eh? Kwamba labda sasa hivi Esma amerudi kwa Irene Uwoya kwa kasi kwa sababu Irene Uwoya alimuishi.
Kwa alimposti.
Alimpost lakini Wema alizinda.
Akumposti. Lakini kwani nani Wema Sepetu alishawahi postiwa na Irene Uwoya juzi kati hivi akiwa anasherehekea siku ya kumbukumbu kuzaliwa? Kaambia sikumbuki, alipostiwa na Esma.
Wema Sepetu? Esma kumposti Wema Sepetu.
Kwa sababu nani hapa Esma alisema kwamba hivi mimi ni nawashukuru sana mlio niposti, lakini kuna wengine ambao hawajaniposti kwa kofia kama nachafua peji zao fresh tu, haina neno. Kwa maana yake sidhani kama inaweza kuwa, alafu pia Kawema Kenya toka ameposti ile ya Aristote kile kama vile akako sawa, yani kaka akataka kuposti kwenye Kenya tu kwenye post kama picha zake hamna. Kwa hiyo huwezi ukakwambia kaposti wakati kwenye mudi mbaya. Huwezi.
Hivi hata Esma kumuishi eh?
Nani Esma kumuishi nani?
Kumuishi Wema.
Sijawahi, sikuona. Sikuona. Labda kama alienda ku comment lakini kumposti picha yake sikuona kabisa.
Naona hapa bwana, hata mimi natafuta hapa sioni, labda kama alimuishi sasa,
Yaani kama angemuishi ingeonekana tu tena watu ingesambaa, kamkumbuka wifi yake, unajua zile.
lakini Uwoya alimposti mpaka Wema
Wewe alimposti. Ya, yeye Wema pia alimposti hivyo, yani wanatakiana wenyewe kwa wenyewe.
kweli. Au hapo mwingine akaja akasema kwamba huyu mwingine sasa kwamba Esma ukorofi huo. Esma akaja akamjibu Irene Uwoya kwa kucheka kweli kweli. Huyu mwingine sasa kwamba Aristote amesha misi sana tajiri, tafadhali mwite.
Arudi tena, mrejeshe kambini, mrejeshe kundini, aendelee kuchangamsha genge.
Mwingine sasa kwamba Aristote, bila Aristote hatuenjoy jamani.
Maisha yaendi.
Kwa sababu kwamba chakula hakinogi kabisa bila Aristote. Kwa sababu kwamba Esma nakupenda sana kuzi, akili zako kama zangu, ila jinsia tofauti tu. Sasa kwamba jibu kwamba Irene Uwoya jibu basi. Aristote uko wapi? Kwa sababu kwamba Esma mnafiki mkubwa wewe, ndio maana umachika, peleka unafiki wako huko.
Ndio maana umeachika. Yesu anakuambia yeye abembelezi mwanaume sasa hivi. Abembelezi mwanaume, pesa anayo.